Diamond Platnumz amekuja kujibu kile ambacho kimeendelea sasa hivi ambacho pia kinamuandama ama ambapo maneno yamekuwa yakimwandama sana huyu mpenzi wake ambaye ni Zuchu. Lakini pia unajua kabisa kwamba Zuchu ameingia kwenye ugomvi mkubwa kabisa na Mange Kimambi, ambapo Mange amekuwa akichambana na Zuchu kwenye mitandao ya kijamii na wamechambana sana, lakini pia walikuwa na ugomvi mzito kati ya hawa watu watatu, Mange Kimambi, Zuchu pamoja na Gigy Money. Sasa baada ya Mange kumchamba sana Zuchu na kupelekea pia kumuingiza mpaka Diamond kwenye ugomvi wao, lakini pia akaingiza mpaka wazazi wake akiwemo mama yake Zuchu. Sasa Diamond amekuja kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa pia baada ya haya masekeseke yote ambayo yanaendelea kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story Diamond Platnumz Chibu Dangote, ambapo yeye Chibu kuna jambo ambalo ameliposti, ameposti video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameingia na kwenda kuposti. Kwanza ameposti video clip ambayo hiyo video clip ameisindikizia na wimbo wake ambao unaitwa Baby aliyomshirikisha Chike kutokea pande za Nigeria. Alafu hiyo video yake ameisindikiza na caption ambayo imesomeka you are cute, young, sexy, rich and famous, mwenye kupendwa na watu hadi serikali. Hawa wazee wasamee bure tu, ujana wao waliuchezea, hivyo njia pekee ya wao kupata walau chakula kwa sasa ni kupitia kuwachafua wengine kwa uongo. Hawa niachie mimi, niendelee kudeal nao kwa maendeleo. We jukumu lako ni kuenjoy kama malkia, kuimba na kula good time, yani kiufupi kutumia hela za Diamond ujisikiavyo. Alafu pia akamaliza na emoji ya ua ambayo pia amemtumia mpenzi wake huyo, ambapo pia ni kama vile amekuja kumpoza Zuchu kwa kile ambacho kinaendelea na kile ambacho pia kimekuwa kikiendelea kutokea, japo pia wapo walioenda viral kabisa ambao katika maneno yaliyokuwa yanatokea kuna watu ambao pia wamekuja kuzungumza ya kwao, kuna watu wamekuja kuzungumza vile ambavyo wao wanahisi pia ni sahihi kabisa kwa upande wao. Lakini bana kupitia haya masekeseke na haya majambo ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususan pia Mange alivyokuja kulibua sekeseke lile pale la Diamond kudate na Gigy Money. Sasa ni kama vile Diamond amekuja kujitetea na ni kama vile pia Diamond amekuja kumuomba msamaha Zuchu kwa sababu pia ya hizo story ambazo pia ameziibua Mange. Utakumbuka Mange alizungumza kwamba siku alipokuwa kwenye party Zuchu alikuwa hayupo kwenye hiyo party, alikuwa amepandisha chumba cha juu pale nyumbani kwao. Wakati huo pia Diamond sasa akashuka chumba cha chini na Gigy Money, ambapo pia wakaenda kufanya ya kwao. Though pia Zuchu alikuja kuiweka sawa hii na alikuja kuiongelea kwamba haikuwa hivyo, na siku ile pia yeye alipandisha huko juu kwa sababu alikuwa na mgeni. Sasa baada ya hayo Zuchu inaonekana amepata moto na inaonekana amechukia kweli kweli baada ya kuambiwa kwamba Diamond siku hiyo alitoka na Bishosti ambaye anaitwa Gigy Money. Sasa baada ya hayo pia Diamond amekuja kujitetea na amekuja pia kuliweka sawa, lakini ni katika hali ya kumfariji Zuchu kama Zuchu ili pia aweze kuwa sawa na aweze kutulia kutokana pia na haya masekeseke ambayo yanaendelea. Lakini pia kuna kitu amekiongea hapa kwamba hawa niachie mimi nitadili nao, unajua hawa niachie mimi ambao nitadili nao. Wewe cha kufanya tulia tu na endelea kula fedha za Diamond Platnumz. Kwa maana kwamba Diamond amezoea masekeseke, ni kwa maana kwamba pia Diamond amezoea haya mambo ambayo pia yamekuwa yakiendelea, lakini hii inadhihirisha wazi pia ni jinsi gani ambavyo Diamond yeye ameamua pia kumwambia Zuchu kwamba tulia, kwa sababu pia haya mambo ya kutupiwa madongo mimi nimeshayazoea muda mrefu sana. Unajua sema wanaume tupo na tekniki nyingi sana za kuomba msamaha kutokana na kile ambacho kiliongelewa na Mange kuhusiana pia na Diamond kuwa na Bishosti huyu hapa ambaye ni Gigy Money siku hiyo ambapo kulikuwa kuna party. Ni moja kati ya kitu ambacho kimefanya pia Diamond aweze kujitetea. Yaani awaye mwanaume yeyote yule pale lazima tu ata go down, atajitetea kwa vile ambavyo anatakiwa kujitetea ili maisha mengine pia yaweze kuendelea. Unajua angekuwa amekaa kimya muda mrefu Au angeamua kupotezea na kuwa kimya, huenda pia yangezalishwa mambo mbalimbali na ingehisiwa kwamba huenda ni kweli. Lakini hata kama ikiwa ni kweli, kujitetea ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi sana kwenye maisha na kwenye mambo kama haya hapa ambayo yanakuwa yametokea. Na hili pia limehappen na ambapo limetokea pindi tu Zuchu alipokuwa ana hasira, lakini pia bado ameendelea kuchambana na Mange Kimambi. Na Mange Kimambi amezungumza mambo mengi sana, ikiwemo pia ya haya yote ambayo pia yametokea, lakini amezungumza vile ambavyo yeye anaona kwake kwa upande wake ni sahihi kabisa. So bosi huyu wa Wasafi akaona isiwe kesi, akamwombe msamaha mpenzi wake pale pale kupitia Instagram, ambapo kila mmoja anakuwa anaona na kila mmoja pia anaizumu hiyo hapo kitu ambayo inakuwa inatokea. Sasa kama kila mmoja anaiona na kila mmoja anaizoom, ni ushahidi tosha kwamba mtu anakuwa ameamua kujali na kuthamini kile kitu ambacho kinakuwa kimetokea ama kile kitu ambacho anakuwa amekifanya. Sasa vipi kuhusiana na Zuchu? Ni vipi ambavyo atareact baada ya huyo bosi wake ambaye ni mpenzi wake pia kumwandikia hayo na kumapologize hivyo, na huenda pia wameshaongea wao kama familia, kama ambavyo unaelewa pia zinapotokea mambo kama hizi lazima pia mtu calm down. Sasa Diamond ameamua kumtuliza Zuchu na huenda pia amemtuliza Zuchu na ameongea haya ili pia Zuchu asiendelee kupata hasira na asiendelee kuongea, ili Mange pia naye asiendelee kuyatoa mengi ambayo anayafahamu kuhusiana pia na hawa raia. Unajua So huenda pia Diamond ameamua kutumia njia hii ili kumtuliza Zuchu na kuipooza kabisa hasira yake, maana unajua Zuchu ameendelea bado kuongea na ameendelea kuwa na hasira na bado ameendelea pia kupata moto vile vile, kitu ambacho kimemfanya pia Simba na yeye aweze kuibuka na kumtuliza pia. Ametumia njia hiyo kumtuliza huyu mpenzi wake ambaye ni Zuchu na kumwambia baby, tulia, kwa sababu wewe pia ni mtu ambaye unaaminiwa na unapendwa, sio tu unapendwa na watu bali unapendwa mpaka na serikali. Sasa lazima utulie, uachane pia na hao watu wengine. Unajua hapo mpaka ameandika achana na hawa wazee, unajua anasema hawa wazee wasamee bure tu na ujana wao waliuchezea, hivyo njia pekee ya wao kupata walau chakula kwa sasa ni kupitia kuwachafua wengine kwa uongo. Kwa hiyo hii inadhihirisha wazi pia ni kiasi gani ambapo Mange ameutumia ujana wake vibaya ama aliutumia ujana wake vibaya, na kwa tafsiri ya Diamond ni kwamba sasa hivi Mange hana jipya tena na tayari amezeeka, ameingia kwenye uzee tayari. Kwa hiyo ndo maana amemsii Zuchu aachane naye na aangalie mambo mengine kabisa, afocus kwenye mambo mengine kabisa, na mpaka akamwambia hawa niachie mimi niendelee kudeal nao kwa maendeleo, unajua zile. Afu akamwambia yeye jukumu lake ni moja tu, ni kuenjoy kama malkia, kuimba na kula good time. Yani kiufupi anatakiwa kutumia hela za Diamond vile ambavyo anatakiwa kutumia, ni vile ambavyo ajisikiavyo yeye, unajua Sasa Zuchu atasema nini baada ya haya? Atatulia kweli kuifuata kauli ya bebi wake ama ndo bado hasira za mkizi zitaendelea kama ilivyo ada? Ni noma sana. Mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.